Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kwambia
Haya, usilie bana, ndo matokeo ya mpira lakini usilie bana. Ndo matokeo ya mpira.
kila siku mimi nilikuwa nakwambia kwamba Simba yetu tuna concede sana magoli. Kama siku tutakuja kukutana na timu ambayo iko vizuri itatuadhibu sana. Na wewe ulikuwa ni mmoja wa shahidi kama nilikuwa nakueleza hivi vitu. Na leo hii tumekutana na Yanga ambayo wameamka vizuri. Angalia jinsi gani walikuwa wana dominate mpira. Utatu wao leo umekwenda kutuadhibu magoli mengi kabisa. Ni aibu kubwa kwa klabu kubwa kama Simba kuadhibiwa magoli mengi kama haya.
Baadhi wanamlaumu Tanzania One Aishi Manula, unadhani wako sahihi?
100%. Aishi Manula siku ya leo mimi hapa namheshimu sana kama golikipa wangu namba 1, golikipa wangu Tanzania namba 1, lakini kwa siku ya leo alikuwa astahili kwa 200% kuanza katika game ya leo, dabi kubwa kama hii.
Kwa nini?
Ya kulingana na nini? Kila mtu anafahamu Aishi Manula alikuwa zaidi ya miezi 6-7 alikuwa na injury. Leo hii unakwenda kumwanzisha kwa kitu gani ambacho amekushawishi? Amecheza mechi gani yoyote ya kirafiki? Mazoezini no. Mazoezini ni tofauti na game. Game ya ushindani ndio inampa mtu ule wastani ya kusema sasa anakwenda kupambana. Mazoezini kuna mtu anaweza akafanya vizuri mazoezini akakuja akakupa pua ya kwenye mechi kubwa kama hii.
Wale waliokuwa wanasema kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na ndio maana ulikuwa unaisifia Yanga, unadhani walikuwa sahihi?
Hapana, leo hii mpira ni mchezo wa wazi. Leo hii kila mtu nahisi kwa mwenye akili timamu ameniona kwamba mimi nilichokuwa naongelea tunashinda na timu yetu ya Simba, lakini mashabiki hatuna furaha. Leo hii kwa mtu yoyote mwenye akili timamu ataungana na mimi kuamini kwamba timu yetu tunakutana na timu ambayo sio sahihi. Leo tumekutana na timu ya ushindani, ndugu zetu ambao wanatufahamu. Leo hii wamekwenda kutuadhibu kwa sababu leo hatukuwa hatuko sawa. Kuanzia safu ya ulinzi, kuanzia golikipa, kuanzia viungo mpaka maswekazi, wote tulikuwa vile vile pua. Leo hatuko sawa kabisa.
Pigo la lawama anapewa nani leo?
Siwezi kusema namlaumu mchezaji mmoja kwa sababu hii inaitwa timu. Timu hiki ina maana ni kuanzia golikipa, benchi moja la ufundi jumla. Kwa sema kweli leo kocha alikuwa hayupo vizuri kwenye kupanga timu yake na wachezaji pia walikuwa hawakufanya homework yao vizuri na kuweza kupokea kipigo kama hiki hapa brother.
Ni kweli Yanga Afrika imewaacha mbali sana.
Ukisema hivyo kwamba kuwaacha mbali kwenye swala kama hili, ni kweli kuna vitu ambavyo sisi tumewazidi nje ya Tanzania, lakini ndani Yanga wametuzidi kila kitu. Kwanza wameshachukua makombe mengi zaidi, wameshatufunga mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi Yanga kwa ndani sisi kwa kweli wametuzidi. Yep, lazima tukubali hivyo. Kuna kitu sisi kinachotubeba kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ni kule kufanya kuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri robo robo zaidi ya miaka 6, na ndio kitu ambacho sisi kinatuweka juu. Hatuna ukubwa wote katika bara la Afrika.
Viongozi wenu pengine labda mnaweza mkawapa lawama kutokana na kipigo hichi na wachezaji ambao labda mnao pengine.
Hapana, hii ni dabi. Dabi unapofanya makosa unaadhibiwa. Siwezi kwenda moja kwa moja nikasema viongozi wangu na walaumu katika hili na hili. Mimi ninacholaumu kitu kimoja, ni kwa nini Robertinho anamwanzisha Aishi Manula? Aishi Manula alikuwa wapi zaidi ya miezi 7 hachezi? Hivi kwa kocha kweli mwenye CV zake duniani anaweza kufanya utumbo kama huu?
Lakini mlikuwa mnasema ni master wa dabi huyu.
Mimi hilo sijai kuongea kwa sababu kila siku nilikuwa nalalamika uzuri wake Robertinho. Watu walikuwa wanasema yeye ni master. Ni master katika timu, haitupi furaha. Kila mtu alikuwa anafahamu maana ya lunyasi ni boli litembee. Hata naweza nikasema Mgunda alikuwa anaimudu vizuri sana Simba Sports Club, hata kama leo yupo nje, lakini tulikuwa tunashuhudia kwamba Simba walikuwa na process mpira na timu yote inayocheza na Simba unaweza ukamfunga Simba, lakini ball position Simba iko juu. Yep, hiyo ilikuwa inajulikana. Angalia mpira gani leo tumezidiwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mechi imekwisha. Nawapongeza Dar es Salaam Young Africa, wachezaji wamejituma. Hata kiongozi wetu, msemaji wetu ameshakiri kwamba wachezaji wa Yanga wanajituma kwa asilimia kubwa, ina maana kuliko wachezaji wetu. Alishawahi kuongea kwenye coffee conference, nafikiri mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo alishaongea vile. Ni kwa nini sisi tunakaa mashabiki wenye akili timamu, achana na uchawa, unaenda pale kuweka kama chawa, kuna vitu unapewa na uongozi ili uongee vitu ambavyo sivyo. Leo hii mimi naongea kabisa kwa wale ambao walikuwa wananiona nasimama mbele ya media kuongea kwamba Simba ilikuwa haitupi furaha. Leo hii wameshuhudia kitu kilichotokea kwa Benjamin Mkapa, kwamba wachezaji wa Simba wanacheza kifaza sana. Angalia wachezaji wa Yanga wanatoka jasho, wanatoka damu, jasho, wanahakikisha wanaipambania timu yao, wanaipambania logo yao kuhakikisha kwamba Yanga wanapata alama 3. Na sio kauli naiongea mimi, Ahmed Ally ameshaiongea katika alivyokutana na waandishi habari kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, wachezaji wake wanacheza kwa spirit kubwa ili kuweza kuipambania timu yao. Na ni kweli kilichotokea hapa leo, unaona kabisa kwamba maji na mafuta leo vilijitenga.
Kaka umepona.
Of course mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira.
Nitakwenda nyumbani na nitapiga story na rafiki zangu kama kawaida. Hamna shida blaza. Tatu ule wa Yanga. Angalia jinsi gani wachezaji wanavyojua jinsi kupiga pasi. Tumepigwa goli la 4, wameanza kucheza katika hafu ya uwanja. Sijaelewa, nusu ya uwanja tumepigiwa pasi mpaka goli. Sijaelewa. Kwa hiyo ni jinsi gani unapoona Yanga ni quality kuliko si Simba. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, natamani sana uongozi wa Yanga jinsi wanavyoenda kuishawishi timu yao na kufanya vizuri. Angalia engineer aliahidi kwamba nitakwenda kufanya Yanga makubwa, na kweli anaanza kuongea moja, anaanza kuonyesha uwezo wake wa kuweza kuipambanua Yanga moja baada ya nyingine.
Huyu kaka anaongea ukweli sana huyu. Anaongea ukweli kabisa. Anajua huyu.
Amewahakikishia Yanga anakwenda kufanya vizuri kwenye ligi yetu, amekwenda kuchukua makombe yote matatu.
Anajua. Sasa.
Akawaambia Yanga nitakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa je.
Yanga kila mtu ameshuhudia ameenda fainali.
Sasa.
Na kama sio sheria na kanuni za kafu, Yanga alikuwa mabingwa. Sijaelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Simba, nilikuwa naongea kila siku, Simba haitupi furaha. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba mimi ni shabiki wa Yanga.
Sasa je. Baba sema ukweli.
Leo hii kila mtu ameshuhudia Simba ni kwa nini kuna watu haiwapi furaha.
Safi kabisa. Ase bravo.
Mmoja wapo ni mimi.
Kaka una akili wewe. Umeona eh?
Nimeanza kuongea kwenye game ya Coast, nimekuja kuongea kwenye mechi ya EF. Timu unaiona kabisa tunapata matokeo ya mipango, lakini sio timu inacheza mpira. Angalia timu inavyodominate. Dar es Salaam Young African wanadominate kuanzia nyuma. Una fullback wazuri kama Morisa, unakuja yao yao, unakuja kukuta kuna maforward watatu.
Kwanza kaka anajitahidi. Angalia anazidi kuondoka sana stress. Ase kaka kwanza anajitahidi.
Sijui naelewa brother. Kwa mimi ninachokuambia, Simba imekutana na timu bora katika nchi yetu, tumeadhibiwa.
Sasa
Mwanzoni kabisa umemtaja Manula kama kocha alicheza kamari. Kwa aina ya magoli ambayo imefungwa, tunaweza kumnyoshea kidole moja kwa moja.
mpaka useme.
Of course kuna magoli mengi, angalia goli la kwanza, tunafungwa goli. Angalia paka goli, angalia goli la kwanza. Ni ule kwamba Manula ninamheshimu sana.
Huyu kaka anasema ukweli huyu.
Manula ninamheshimu sana, ni golikipa ambaye ametufanyia makubwa. Kuna maeneo ambayo unaweza ukaja kumlaumu kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mchezaji anapofanya tofauti na kile ambacho umetegemea, lazima unakwenda kumshauri kwamba kocha hajafanya jambo zuri kumwanzisha leo Aishi Manula, kwa sababu ya hana mwendelezo mzuri.
Mpaka useme.
Alikuwa amekaa miezi 6 nje injury, anarudije kwenye injury moja kwa moja acheze kwenye dabi kama hii hapa?
Uzoefu.
Uzoefu upi ambao wewe unaujua? Uzoefu upi? Ndio maana nikakwambia Aishi Manula namheshimu sana kwa mambo makubwa ambayo ameshafanyia klabu yetu, lakini sio yeye kwenda kuingia moja kwa moja kwenye dabi kubwa kama hii.
Pengine kuumia kwa Kibu kukawatoa mchezoni, kuwafanya Yanga waje zaidi ama ni zaidi ya hilo.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naweza nikakwambia kwamba Simba kuna makosa makubwa sana hata kwenye defense. Defense. Mimi nalia kila siku na defense. Leo tumekwenda kuadhibiwa na timu ambayo ina quality ya wachezaji wakubwa. Naamini umenielewa brother.
Inaashiria nini kuelekea mbio za ubingwa?
Kwanza unajua sisi mpiga tukonda.
Kuandaa mashindano ya ligi FA, lakini pia kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Sisi hatuwezi kukonda. Hatuwezi kukonda sisi.
Mbio za ubingwa wa ligi unaziona wapi baada ya
Of course bado bingwa ni mapema sana. Siwezi kusema kwamba bingwa ni Yanga, bingwa ni Simba, bingwa ni Azam, bado. Hii ni mechi ya kwa Simba, hii ni mechi ya 7. Kwa hiyo siwezi kuihukumu, ila ni makosa ambayo mimi naiongelea kwenye benchi la ufundi. Kocha awe makini sana kwenye hii kuconcede magoli kila mechi, kila mechi. Kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaona kwamba center back zetu nyuma zina chekeche. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kocha kuna makosa mengi ambayo ameona leo. Tumekutana na timu kubwa, tumekutana na wapinzani wetu ambao wao walikuwa wanatamani sana siku ya leo watufunge ili tuwe level kama tutaenda kushinda mechi yetu ijayo.
Kwa unavyoona akili za wachezaji wako inaweza kuwatoa mchezoni moja kwa moja kwenye mechi ambazo
Ana Simba ina wachezaji wakubwa. Ina maana hii ni game ambayo mimi najua kabisa kwamba kuna mafundo, yani kuna makosa ambayo wataenda kuyafanyia kazi. Sio kwamba watatoka kimchezo, watarudi na watacheza mpira wao kama kawaida. Mimi naamini hilo.
Pole sana ndugu yangu.
Asante brother.
Asante sana. Simba anachukua ubingwa. Hao ni